Na watoto zaidi ya 6 kama sio 7 kama sikosei.
Yeah.
Ila watu wengi hawaoni watoto wako yani kwenye mtandao, labda wana akaunti za Insta. Unakuwa ni baba wa namna gani kwenye malezi hasa?
Mimi ni baba ambaye kiukweli sihitaji watoto wangu wakifika miaka kadhaa wao, lakini wawe katika mitandao, lakini kuna vitu nitawaelekeza. Si kama nitakataa watoto wangu wasiwe kwenye mitandao, wawe kwenye mitandao, lakini wakiwa kwenye miaka, kuna miaka naitaka. Sio tu mtoto kijana mdogo yupo kwenye mitandao, huyu kaonyesha kipaji hivi, huyu sijui kaonyesha anajifanya na nguvu. No, mimi sitaki hivyo vitu. Wasome, mimi nasomesha watoto wanaenda shule, wasome, wamalize kusoma. Mungu akijali inshallah, kama tupo hai pamoja, naweza nikawasaidia kuwasogeza kutokana na lile jina langu na nguvu yangu kwenye nchi yangu. Nitawasogeza wafike sehemu huko sasa wakinani, lakini nitakuwa tayari nishawapa elimu ya kutosha kwamba mitandao ni nini, kwa sababu tunapata shule. Unapoona shule ni nini? Shule sio mpaka uende darasani. Shule unapomwona mtu anaharibikiwa na kitu, mtu wako wa karibu anaharibikiwa na kitu, basi ile ni shule. Ni shule. Huyu kapata tatizo hili kwa ajili gani? Huyu kapata tatizo hili kwa ajili hakunywa maji sana, basi wewe kunywa maji sana. Huyu mtoto amekuwa hivi. Kwa nini amekuwa hivi? Amekuwa hivi kwa sababu baba yake au mama yake anamlea hivi. Kwa hiyo wewe lea mtoto wako vizuri ili mtoto wako asije kuwa vibaya baadaye.
Okay.
Yes.
Mtoto wako wa mwisho wa 7 na miaka mingapi?
Mtoto wangu ana miaka, ana miezi.
Ana miezi.
Ana miezi Maradona.
Na bado una mpango tena kuendelea kuongeza.
Sasa nina nguvu, mimi nina nguvu ya kutosha bro. Nguvu nilizokuwa nazo sihitaji mundende.
Yeah.
Na hao wote wana mama zao tofauti tofauti au mama?
Mama tofauti.
Kila mmoja. Kwa umezaa na wanawake 7.
Unaweza ukazaa na mwanamke mmoja lakini watoto wote wakawa na matatizo. Tatizo lao ni hili moja. Wakabase kwa baba, wakabase kwa mama. Alafu wewe cha moto utakiona.
Watifu hao 7 wote wakabezi kwa baba.
Hapana, sio kweli. Wote lazima watakuwa na tofauti tofauti. Kila mmoja anakuwa na akili yake, kila mmoja anakuwa na koo mbili tofauti.
Tunafahamu hujaoa, kwa hiyo kitendo cha kuzaa na wanawake 7 ina maana kuna mahali huwa mnashindwana, ama ni wewe malengo yako kwamba kila mtoto uzae na mama yake?
Hapana, hiyo ni sisi. Mimi nazaa na wanawake kwa kukubaliana, si kurupuki kama mshumaa Pasaka. Kaenda tu nazaa tu ovyo ovyo. Sio kweli. Mimi sikurupuki ovyo. Na ndio maana watoto wangu nawajali, nawapenda. Yes.